Mkuu wa mkoa wa Kigoma, Kamishna wa Polisi Thobias Andengenye amesema mkoa wa Kigoma utamkumbuka Rais Dr. John Magufuli kwa uanzishaji na utekelezaji wa miradi mikubwa ikiwemo barabara iliyowezesha kufungua zaidi mkoa huo kibiashara. Ujenzi wa barabara ya Kabingo Manyovu, uboreshaji wa miundombinu ya maji, elimu pamoja na uanzishwaji wa ujenzi na ukarabati wa meli katika Ziwa Tanganyika ni baadhi ya miradi ambayo Dr. John Magufuli alianzisha kwa lengo ya kuboresha mkoa huo.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa anatekeleza yote haya akiongozwa na ilani ya chama kilichomteua kugombea uongozi katika nafasi ya urais, na alikuwa na timu imara aliyoijenga kwa muda mrefu, na timu hiyo bado ipo. Kwa hiyo niwatoe hofu, hata kama kulikuwa na miradi inayoendelea, kama kulikuwa na shughuli ambazo zinafanywa, timu hiyo ipo, ina nguvu, na tunaamini chini ya uongozi wa rais ajaye ambaye atapatikana kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambaye kwa mujibu wa katiba ni aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atayabeba maono ya Jemadari Magufuli na kuyatimiza kwa 100%. Hilo niwahakikishie. Na sisi wa huku mpakani, niwaambie watu wa Kigoma tuko imara, mipaka yetu iko salama, na hata katika miji yetu tuko salama. Tuendelee kuchapa kazi, kwa sababu rais wetu dira yake kubwa ilikuwa ni kufanya kazi. Hatuna namna nyingine yoyote ya kumwenzi zaidi ya kufanya kazi na kuhakikisha kwamba maono aliyokuwa nayo tunashiriki kila mmoja kwa nafasi yake kuyatimiza. Hicho ndicho ambacho naweza kuwaambia wana Kigoma. Tupeane pole, lakini kubwa zaidi tuchape kazi ili tuweze kumwenzi ipasavyo shujaa rais wetu, na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen.